Mamkale, mimi kusema kweli nimekumisi. Naomba leo uje. Alafu sana leo kizuri zaidi, yale makopo tunawafanyaga yale nimeyapandisha juu kabisa kwa hata wakiwepo leo watasikia sauti tu watuone. Njoo saa 6 sawa? Amtu subiri, subiri. Kuna kitu hakipo sawa. Flavour, mwambie ile jitu lako sitaki kuliona litanipa kesi. Nitakuja kuning'inia kwenye ndevu hizo dakika za mwisho na mimi mkorofi. Flavour, ukitaka nikusikilize, niambie jitu lako litoke kwenye ofisi yangu. Na sio atoke peke yake, tuna makopo yake na ikiwezekana nyao zake zifute.
Oh, ndugu yangu, ondoka tu mara moja.
Toka kama usiniangalie. Flavour, mwambie huyo mtu wako atakuja kunipa kesi ujue. Atakuja kumuumiza mtu dakika za mwisho inaonekana yeye mkorofi. Haya, muulize ni mara ngapi namwambia makopo yake anayoyaleta hayauziki. Yaani yeye anaita mikopo yake ambayo sio rasmi kabisa kwenye kuuzwa. Yaani mimi watu wangu wote ninaofanya nao kazi waga ni wasikivu na wanajua nini nataka, ila yeye ajifanyaga mbishi. Wananielewaga ninachowaambia, ila huyu sijui ajikuta nani hasa. Basi maskini ya Mungu, mimi natumia utu namuelekeza angalau apate hata hela ya kula, lakini bado ana complicate vitu. Haya, haya, Flavour, vaa viatu vyangu. Unadhani mimi naweza nikafanya kazi na mtu kama huyo? Lakini bado haelewi wala haoni busara zangu. Anaenda kwa watu ananisemea kwa vitu ambavyo sija hata kuvifanya. Hivi huyu jamaa ananichukuliaje mimi?
Bwana ndugu yangu, ya nyuma hebu yaishe. Msamehe ndugu yangu. Alafu wewe si unajua binadamu, tumwombee mambo mengi. Msamehe ndugu yangu.
Sio binadamu Flavour. Yaani lile pale linadharau. Na lishaliambia litakavyokuja ndo utakavyolipokea. Mimi siliogopi, naliangaliaga tu. Siku moja nitakuja nilipasue lile.
Lakini simekwambia msamehe ndugu yangu. Mbona ungeogomvi ofisini tena? King'ong'o, nakuomba nisaidie mimi. Chukua mzigo basi kwa sababu yangu mimi.
Flavour, kwa heshima yako, mimi naamua kufanya naye biashara tena. Lakini akiendelea kuleta mdomo mdomo, talk talk too much. Sorry, nimetumia Kiingereza. Makopo yake atajua pa kuyapeleka. Sasa nisikilize. Ule mlobaki mimi nampa 2000.
Ah, ndugu yangu. Yaani mzigo wote ule mpe 2000. Muongeze hata buku basi.
Flavour, nisikilize. Mimi nafanya hii biashara kwa heshima yako, lakini sio kwamba mimi na shida na makopo yake. Kwa sababu mimi makopo nilionayo ni mengi na ni ya kutosha. Na watu bado wanaendelea kuleta na stock tunaona ilivyojaa. Mimi sina shida nao makopo. Cha kuwasaidia tapatia 2000 kama nilivyosema. Kama mtaki, live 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 far away. Na haya yote nayafanya kwa heshima yako. Sio kuheshimiwa nataka kunipanda kichwani. Itaniumiza. Flavour, hii biashara naifanya ni kwa heshima yako. Sio kwa sababu nakuheshimu nataka kunipanda kichwani. Mimi dakika 2 nabadilika muda wowote. 1, 2, shabadilika. Niangalie. Naona poa zinacheza. Chukueni makopo yenu ondokeni nayo.
Basi mwanangu, usifike huko au sio? Oya, Madevu.
Sasa sikiliza, hii hela nataka nikupe wewe. Sitaki hata kumgusa mkono mbwa yule. Lione, lione, lione. Halina hela afu linadharau. Yaani wewe mbwa wewe nakumind wewe. Wewe nakumind nakwambia ukweli. Lione lilivyo. Kama ulikuwa unataka heshima si ungesoma wewe. Fanya kazi ya kufuga ndevu. Peleka makopo kule na uyapange. Au makopo atakaje kulalia leo na mpenzi wangu. Yapange hivi. Likinumiza hata moja, kwani unapajua. Toka bana, usiniangalie. Na mwae kutoka huko.
Hii ndo dunia na bado kuna muda sina kosa nazurika, yanabaki machozi bubujika, mbona kwenye dunia nahangaika sana, hivi lini hivi vitu vitakwisha? Na kuna muda nataka kukata tamaa, si kawaida kwetu kulala na njaa. Oh.
Mwenyezi Mungu, naomba biashara yangu ya leo ikauzike nirudi bila karanga.
Unitangulie nitakapoanza safari mpaka huko niendapo. Ulisema utanibariki kwenye kazi yangu, na mimi naomba ukanibariki kwenye kazi yangu niuze karanga. Nikauze karanga zote ziishe. Umuonekanie kakaangu popote alipo, umfanyie wepesi kwenye kazi yake ya makopo. Mungu, siku ya leo ikawe ya baraka kwetu, na ukaipe kibali kwenye yetu ya leo. Mungu, amina.
Wewe mume wako yuko wapi?
Hapana, yule ni kakaangu, sio mume wangu.
Hivi wewe kujibishana na wakubwa ndo kazi yako au kakako ndo anavyokufundisha kujibishana na wakubwa? Hivi wewe unawezaje kuishi na libada kama lile na tena unalala nalo chumba kimoja? Aogopi zile ndevu zake?
Hamna dada.
Sasa ndugu yangu, mimi nikushukuru sana kwa kufanikisha mimi kuuza mzigo wangu. Maana siku ya leo nilikuwa sijui naishije kakaangu, maana nilikuwa da hela sina, alafu sina mchongo wa kupata hela. Sijui tena ndo biashara yenyewe. Kwa hiyo ikifeli ndo mambo yanakuwa magumu. Kwa nashukuru sana mzee wangu.
Usijali Madevu. Mimi nipo pamoja na wewe mwanangu.
Na pia kwa vile mzigo ulikuwa jana na tumeenda kuuza leo, basi mimi ngoja nikaendelee na utafutaji hapa, nikakote kote machupa ambayo yatanifanikisha kama nitafanikiwa basi kujaza roba siku ya leo nikauze au kesho. Sijua tena mwanangu kurelax na hela hatuna inakuwa changamoto. Kwa hiyo mimi naomba tu nikuache bwana, niende kwenye utafutaji kakaangu.
Najua ni changamoto kwenye maisha, lakini haimaanishi kwamba utabaki hivi siku zote. Ipo siku moja shida zote zitaisha mwanangu. Alafu cha msingi sio kukata tamaa, na naamini walokukataa wote watakutafuta wenyewe. Kwa hiyo Madevu mwanangu, endelea tu kupambana.
Naelewa ndugu yangu, lakini narudia tena kusema shukrani kwa msaada wako wa siku ya leo. Mimi naomba nikuache bwana, nikaendelee na upambanaji. Unajua tena muda huu ikifika jioni hapo mambo yatakuwa mengi. Kwa hiyo sasa somana kaka.
Barida mwanangu.
Bro.
Nahisi kama ndoto nayopitia magumu misoto, inatoka ile inakuja mpya changamoto. Ai, ndo dunia na bado kuna muda sina kosa nazurika, yanabaki machozi bubujika.
Ehe, mbona unaenda wapi sasa hivi na hilo deli? Na hujui kwamba sasa hivi tumekaribia kuanza mitihani na wewe unazurura tu. Ukifeli darasa la saba inakuwaje muna?
Hapana Vivian, kesho shule nitakuja, ila toka muda nauza karanga, na ndio biashara ambayo inanifanya nipate mahitaji ya shule.
Wewe uogopa hata kuvuka mabarabara na hili jua kali. Maana hapo ulipo unaonekana umechoka na una njaa.
Nilishazoea Vivian, wala sijaanza leo hii biashara. Na shule mimi nitasoma na nakuhakikishia sitafeli.
Alafu wewe Ijumaa ulitolewa darasani, unakumbuka? Haya, ila kuwa makini huko uendapo.
Na bado kuna muda sina kosa nazurika.
Oa mzee, vipi ndugu yangu? Ina maana uoni au? Au unachukulia poa mzee, ukisema kuna miplot unachukulia tozi mwanangu, unaniweza sana au vipi?
Nisamee kaka, sijakuwa na bahati mbaya.
Sasa njia si kubwa mwanangu, ashinda kununulia makopo yako huko mwanangu, unachukulia poa nkwangu. Au unajua afu ushanichafua mwanangu. Unajua mimi naenda wapi mwanangu? Unazingua babu wa Nyamwezi, hatuishi hivyo ndugu yangu bwana. Hii dunia tu baba. Mwenyewe nimechanganyikiwa huko wenyewe, nadaiwa kodi, nadaiwa nini, unajua afu oa mzee wangu unajua unazingua mwanangu.
Unaniharibia siku mzee wangu ujue.
Ah, sijakuona kaka, nisamee.
Wewe vipi babu? Wewe ukisema mchafu unachukua na wengine wachafu kama wewe. Kwanza ushanichafua mwanangu. Mimi ndo kuona na mchumba ujue yangu kwangu. Hatuishi hivyo bwana Nyamwezi. Wewe vipi babu? Mwenyewe na majanga yangu kibao, sio nachezea simu, sio na iPhone unachukulia poa. Mimi na majanga yangu kibao anko wangu. Wewe vipi babu? Wanakulambula nini?
Inatoka ile inakuja mpya changamoto. Hii ndo dunia na bado kuna muda sina kosa nazurika, yanabaki machozi bubujika. Mbona kwenye dunia nahangaika sana, hivi lini hivi vitu vitakwisha? Na kuna muda nataka kukata tamaa, si kawaida kwetu kulala na njaa. Oh, na ndugu zetu si washatukataa, wakatuacha giza kwenye mataa. Hii ndo dunia.
Habari yako mkubwa?
Sema shida yako, unataka nini?
Ah, samahani sana kaka kwa kukusumbua, lakini niko naomba maji ya kunywa maana kiu kimenikamata kweli ndugu yangu.
Kwa hiyo mzee, umezunguka nyumba zote, umeona hapa ndo pakuja kuombea maji. Hivi wewe na uchafu ulionao wote, nikupe maji kwa kikombe changu mimi? Wewe si unafanya biashara na unaokota makopo, unashindwa 500 ya kununua maji? Basi sawa, 500 ya kununua maji huna, hata 100 ya kununua kandoro huna. Biashara yako faida yake nini sasa? Hata kujinunulia maji huwezi. Si bora uache kuokota makopo, uwe ombaomba usaidiwe. Sikia, kikombe cha kukupa maji wewe mimi sina. Leta kopo lako moja nikuwekee maji uondoke.
Sawa kaka, haina shida. Hili hapa kaka. Asante sana mkubwa. Mwenyezi Mungu akubariki sana kakaangu. Shukuru sana.
Siku nyingine ujifunze kununua maji, usipende kuombaomba. Wewe vya kusaidiwa utataka mpaka lini? Acha upumbavu.
Hii ndo dunia na bado kuna muda sina kosa nazurika, yanabaki machozi bubujika. Mbona kwenye dunia nahangaika sana.